Je, unaijua ngozi yako? Unajua jinsi ya kuitunza? Na unajua inahitaji nini? Bila kujua yote haya, chunusi na matatizo mbalimbali ya ngozi hayawezi kuisha. So leo nitakwambia mambo muhimu kuhusu ngozi yako na jinsi ya kutibu tatizo la chunusi na matundu usoni. Lakini kabla hatujaanza, bonyeza kitufe chekundu hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali nitakazokuwa natoa mara kwa mara. Ngozi ni kitu muhimu sana kwetu kwa sababu inachukua asilimia 16 ya mwili wetu mzima. Lakini ngozi ya uso ndio ambayo ipo sensitive kuliko sehemu zingine zote za mwili wako. Kwenye ngozi kuna pores au matundu ya ngozi ambayo ndani yake kuna sebaceous gland. Sebaceous gland ni kwa ajili ya kutengeneza majimaji yanayoitwa sebum. Sebum kazi yake kubwa ni kufanya ngozi iwe imara na isikauke sana. Yaani kwa maneno mengine, kuifanya ngozi iwe moist au kuifanya ngozi iwe na moisture muda wote. Lakini pale ambapo njia hii ya kupitisha sebum inapokuwa na uchafu mwingi, sebum inashindwa kufika juu na hapo ndipo pores zinapojifunga. Au kwa maneno mengine, hapo ndipo pores zinapokuwa clogged. Na pale ambapo pores zinapokuwa clogged ndo zinaleta chunusi, matundu usoni na matatizo mbalimbali kwenye ngozi. Kama tayari una tatizo hili la chunusi au matundu usoni, fanya mambo haya na yatakusaidia. Cha kwanza kabisa, uwe una steam uso wako. Kusteam uso kunasaidia sana kutoa uchafu kwenye pores kwa sababu mvuke unafungua pores na hivyo kusaidia ule uchafu kutoka kwa haraka zaidi. Kusteam uso wako, cha kwanza kabisa unatakiwa kuanza kwa kuosha uso wako na maji ya kawaida. Then, chukua maji ya moto kwenye chombo kipana, halafu jifunike na taulo kama hivi. Then, weka uso wako juu ya maji hayo kwa muda wa dakika 5 hadi dakika 10. Hii ni kulingana na uwezo wako wa kustahimili mvuke huo.
Utakapomaliza, osha tena uso wako kwa maji ya kawaida. Hii ni kwa sababu wakati una steam uso wako utakuwa unatoa jasho na uchafu mbalimbali. Hivyo ni vyema ukimaliza kufanya hivyo uoshe tena uso wako vizuri ili uweze kuwatoa bakteria waliojificha. Ni vizuri sana kufanya hivi mara moja kwa wiki. Hii itasaidia sana kutoa bakteria waliojificha kwa sababu mvuke unafungua matundu ya uso. Kitu cha pili ni kutumia vitu asilia kutengeneza mask mbalimbali na face cleanser. Hivi vinasaidia sana kuipa ngozi yako nguvu na kuirudisha katika mwonekano mzuri. Jitahidi sana uweze kuepuka vitu vya kemikali, haswa hasa mafuta mbalimbali ambayo yanaweza kuharibu ngozi yako. Mfano wa mask upo kwenye video yangu iliyopita, so unaweza kubonyeza link hapo juu ili uweze kujifunza. Kufanya hivi kwenye ngozi kunasaidia sana kupunguza mafuta na kuzuia clogged pores au kuzuia pores za ngozi yako kujifunga. Hii inasaidia sana kutibu na kuondoa kabisa tatizo la chunusi na matundu usoni. Kwa hivyo mtu unatakiwa kujitahidi sana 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 kuwa unafanya mask tofauti kwenye uso wako na pia kutumia cleanser ambazo ni asili. Uso unapokuwa na mafuta sana unaweza kukusababishia bumps au clogged pores ambazo zinaweza kuwa kama hivi. Hivyo basi ni vizuri kuutunza na kuhakikisha hautumii vitu vibaya kwenye uso wako ambavyo vinaweza kusababishia pores au vitundu vya uso wako kujifunga.
Na hapa tumefikia mwisho wa video yetu wapenzi. Usisahau kuniachia comment hapo chini juu ya hii video, na pia usisahau kubonyeza subscribe button kabla hujaondoka ili uweze kuwa karibu na elimu tofauti tofauti ambazo nazitoa mara kwa mara.